Hai wa Tanzania, naitwa Mchungaji Paulo Joseph Mwekwa wa kanisa la KLPT Betheli Salasala. Ninakukaribisha sana katika jina la Bwana. Na unapoingia katika channel yetu ya YouTube usisahau kusubscribe. Tunakukaribisha, humo ndani kuna matukio mengi na mafundisho mengi ya neno la Bwana. Karibu sana, karibu sana uingie na kujifunza mambo mbalimbali katika jina lake Yesu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri na mwaka mzuri. Amen.
Kama kanisa hatuwezi tukaenda tu mradi tunaenda. Ni lazima tuwe na makubaliano ama tuwe na mpango pamoja kwanza. Haleluya, haleluya. Kama kanisa, ili tutembee vizuri katika safari yetu, lazima tuwe na mpango ulio wa pamoja kwanza. Tutakapotembea tukiwa tumekaa chini na kuweka mpango mzuri, tukitembea pamoja kama kanisa, tutaona mwenendo mzuri wa kanisa letu. Haleluya, haleluya. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja bila kupatana. Mwambie jirani yako tembea, mwambie jirani yako tembea na roho ya Bwana Mungu wako. Mwambie tena tembea na roho ya Bwana Mungu wako. Yesu asifiwe. Watu waliopatana ndio huweza kutembea pamoja. Watu waliopatana ndio huweza kutembea pamoja. Mahali ambapo kuna mapatano kati ya mtu na mtu, ndio ambao watu hao huweza kutembea pamoja katika kila jambo lolote jema lililo mbele yao. Hata sisi kama Wakristo ambao tumeokolewa, tukapatanishwa na kisha tukafanywa kuwa wana wa Mungu, baada ya kitendo hicho, Biblia inasema tunapotembea tunatembea tukiwa pamoja na Bwana Yesu. Haleluya. Tunatembea tukiwa pamoja na Bwana Yesu kwa sababu kuna mpango ambao umewekwa pamoja ambao unatuwezesha sisi kutembea pamoja na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu waliopatana ndio huweza kutembea pamoja, lakini je, ni mambo yapi ambayo hudhihirisha kwamba watu hao wamepatana? Watu ambao wamepatana huweza kutembea pamoja, na ili watembee pamoja ni lazima kuna mambo ambayo yatakuwepo, ambayo yatakuwa yanaonyesha watu hawa wanatembea pamoja. Kuna mambo ambayo yapo ambayo yanadhihirisha kwamba watu hawa wanatembea pamoja. Watu wanapoangalia Betheli wanasema watu wa Betheli wanakwenda pamoja. Kuna mambo ambayo wakiangalia yanawaonyesha kwamba watu hawa wamepatana na wanaenda pamoja. Yale mambo ndiyo ambayo yanafungamana na watu ambao wanatembea pamoja. Haleluya, haleluya. Bila kuwepo na mpango wa pamoja kwanza, mpango wa pamoja kwanza, hatuwezi tukatembea tukiwa mtu mmoja. Hatuwezi tukatembea tukiwa pamoja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lazima kuwepo na mpango wa pamoja ambao utatufanya tutembee pamoja. Na mpango huu ambao ukiwepo, watu wataangalia huo mpango, na watu watakapoangalia huo mpango Watasema lazima huu mpango una nguvu ambayo imewezesha watu hawa waweze kutembea pamoja. Unga mkono wako juu namna hii nione. Alafu mgeukie jirani yako. Mwambie mwaka 2020. Mwambie mwaka 2020. Mwambie kwa sauti, mwaka 2020 ni mwaka wa kuweka mipango pamoja na kutembea pamoja kama kanisa la Betheli. Haleluya! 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 Ni mwaka wa kuweka mipango pamoja na kutembea kwa pamoja. Tukiweka mipango pamoja na kutembea kwa pamoja, lazima kuna mapinduzi makubwa ya kushangaza yatatokea ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa yapo mambo kadhaa ambayo hufanya watu kutembea pamoja. Yako mambo kadhaa ambayo hufanya kuonyesha kwamba watu hawa wanatembea pamoja. Yako mambo matatu ambayo nataka tuyangalie. Haya ndiyo yamebeba mambo haya matatu ndiyo yamebeba watu hawa, kwamba haya mambo yakiwa kwako na yakiwa kwangu ndiyo yatatufanya tutembee pamoja na Roho wa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Sasa mambo matatu ambayo yanaweza yakafanya tukatembea pamoja na Roho wa Bwana Mungu wetu, na tukitembea pamoja na Roho ya Bwana Mungu wetu, na sisi pia tutatembea pamoja, kwa sababu kutakuwa na mpango mmoja ambao umewekwa. Jambo la kwanza, watu waliopatana ndio waweza kutembea pamoja. Na jambo la kwanza ambalo hufanya watu watembee pamoja ni kupatana katika roho. Jambo la kwanza ni kupatana katika roho. Kupatana katika roho. Kupatana katika roho. Jambo la kwanza ni kupatana katika roho. Hauwezi ukatembea pamoja na mtu au ukatembea na Roho wa Bwana Mungu wako bila kupatana katika roho. Kuna mapatano ambayo lazima yawepo katika roho. Haya mapatano ndiyo yanayoweza yakafanya watu wakatembea pamoja. Mapatano haya kati ya mtu na mtu katika roho ndiyo yanaweza yakafanya watu wakatembea pamoja. Lakini mapatano haya kati ya mtu na Mungu wake ndiyo yanayoweza yakafanya mtu huyu akatembea na Roho wa Bwana Mungu wake. Mapatano katika roho, kupatana katika roho. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukipatana katika roho tutatembea pamoja. Lugha yetu itakuwa moja. Matendo yetu yatakuwa mamoja. Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tumepatana katika roho. Na tukipatana katika roho, hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikaja kinyume na kutushambulia na kutuweza. Kwa sababu gani? Tumepatana katika roho. Na ukishapatana katika roho ni sawasawa na neno la Mungu ambalo linasema mambo yote huanzia katika ulimwengu wa roho. Hivyo tukipatana katika roho, tuna uwezo wa kutembea pamoja, tuna uwezo wa kuwa wamoja, tuna uwezo wa kushirikiana pamoja, tuna uwezo wa kufanya jambo pamoja, tuna uwezo wa kuinuka na kuliendea jambo kwa pamoja, kwa sababu tumepatana katika roho. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Tupatane katika roho.
Ambayo inakuwa iko juu yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukipatana katika roho, kuna ile nguvu ya roho inakuwa pamoja na ninyi. Maana yake jambo lolote ama mpango wowote mtakaokusudia kama kanisa, msiangalie mkasema huu ni mpango wa mchungaji Paulo Mwekwa, ila angalieni mseme huu ni mpango wa Mungu wa mbinguni, anataka kuipeleka kanisa la Betheli mahali. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, simuone aibu, mwambie tuko pamoja katika roho wewe. Mwambie tuko pamoja katika roho wewe. Mwambie tena tuko pamoja katika roho wewe. Mwambie tusije kuwa tunapambana sisi kwa sisi hapa. Punga mkono wako juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani mtembee pamoja wewe na ndugu yako kama hamjapatana katika roho. Lazima mpatane katika roho, kisha ndio muweze kwenda pamoja sawa sawa. Lakini kama hamjapatana katika roho, mtakuwa pamoja kwa kugeresha, yaani kiunafiki. Niseme nisiseme? Unga mkono wako hivi kama nataka niseme. Manake wanafiki wanaongoza kuwa wengi kwenye makanisa ya walokole kuliko hata makanisa ya wapagani. Tumejaa roho, tumejaa roho. Wote waliojaa roho wamepatana katika roho, hawana unafiki, wanatembea pamoja, wanatenda pamoja, wanania pamoja. Hey, pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Lazima mpatane katika roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkipatana katika roho, atakaposimama hapa mtu wa Mungu akasema jamani, tuna shida ya jambo fulani, tayari katika ulimwengu wa roho lile jambo linakuwa ni la kwako. Nasema haiwezekani hili jambo ambalo limekuja liwe ni la fulani na fulani. Watu waliopatana katika roho wanaposikia jambo limeingia ndani ya kanisa la Mungu wanainuka. Lakini mpango huu wa kutembea pamoja hauwezi ukafanikiwa pasipokuwa mmepatana katika roho. Lazima mpatane kwanza katika roho. Mkipatana katika roho, ndio yenu itakuwa ndio na sio yenu itakuwa sio. Mwambie jirani yako, tembea katika roho ya Bwana Mungu wako. Mwambie tembea katika roho ya Bwana Mungu wako. Na ngoja niseme, hata kutembea na roho ya Bwana Mungu wako lazima muwe mmepatana katika roho. Kama hakuna mapatano katika roho, maana yake huwezi ukatembea na roho ya Bwana Mungu wako. Kama hakuna mapatano katika roho, huwezi ukatembea na roho ya Bwana Mungu wako. Kama vile vile ilivyo, huwezi ukatembea na mtu bila kupatana. Lazima kuweko na mapatano ndio utembee na mtu. Maana ya kutembea na mtu sio tu kutembea barabarani, kutembea katika mawazo ya mambo mbalimbali anayokushirikisha, anayokueleza. Ndio maana ya kutembea pamoja na mtu. Lazima muwe mmepatana katika Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ndio jambo la kwanza ambalo lina nguvu ya kufanya watu wawili waweze kutembea pamoja, kupatana katika roho. Mkipatana katika roho kama kanisa, mtatembea pamoja.
Wakitembea pamoja, ndipo neno la Mungu linasema hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminiye. Haleluya! Yale ambayo tunayaona hayawezekani leo, tukitembea pamoja tukiwa tumepatana katika roho, nasema 20 na 20 yatawezekana. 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 Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Jambo la pili ambalo lina nguvu ya kufanya watu wawili watembee pamoja. Jambo la pili, watu wawili hawawezi wakatembea pamoja kama hawajapatana katika nia. Watu wawili hawawezi wakatembea pamoja kama hawajapatana katika nia au mawazo. Lazima unapotembea watu wawili, kama kitabu cha Amos kinavyosema, lazima kuwe na mapatano au lazima kuwe na mpango pamoja kwanza, kwamba watu wawili hawawezi wakatembea pamoja bila kupatana katika nia, bila kupatana katika nia ama katika mawazo. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Jambo la kwanza, lazima mpatane katika roho. Jambo la pili, lazima mpatane katika nia. Nia yenu iwe moja. Nia yenu ikiwa moja, mtatembea katika roho wa Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Nia yenu ikiwa moja, mtatembea katika yale yote ambayo mmenia kuyafanya katika mwaka wa 2020. Yesu asifiwe. Kama nia ya mtu mmoja na mwingine siko tofauti, hawa watu hawawezi wakatembea pamoja. Yesu asifiwe. Mkazie macho jirani yako, mwangalie vizuri usoni, mwambie naona wewe nia yako haiko Betheli wewe. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Unajua, ngoja nikwambie, kuhani wa hii madhabahu ni nani? Kuhani wa hii madhabahu ni nani? Jamani, nauliza wana Betheli, kuhani wa hii madhabahu ni nani?
Paulo Mwekwa.
Kuhani wa hii madhabahu ni nani?
Paulo Mwekwa.
Ni kama sieleweki. Wewe niulize tena. Kuhani wa hii madhabahu ni nani?
Paulo Mwekwa.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, Mungu huwaheshimu makuhani kuliko wewe unavyowaheshimu makuhani. Ngoja nirudie, inawezekana haijakaa vizuri hii. Mungu huwaheshimu makuhani kuliko sisi wanadamu tunavyowaheshimu makuhani. Sasa Mungu anapomheshimu kuhani, anaweza akamwambia jambo, halafu lile jambo kuhani akalileta. Sasa anapolileta kwenye kusanyiko kama hili kubwa, analileta, anasema Mungu anataka tufanye jambo fulani. Wale ambao wanatembea na nia ndani yao, nia yao iko sawasawa na kuhani wa hii madhabahu, wao watalipokea kwa mikono miwili. Lakini wale ambao hawana nia moja na kuhani wa hiyo madhabahu, wataanza kunong'ona nong'ona, wataanza kusema vimaneno maneno, wataanza kufanya utafiti usiokuwepo. Hawa hawana nia moja na kuhani wa hii madhabahu. Biblia inasema Lazima tupatane katika nia, ndipo tutatembea pamoja, ndipo tutatembea pamoja. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ili tufanikiwe katika mambo yoyote, lazima tutembee pamoja. Yesu asifiwe. Lazima tufanye nini? Tutembee pamoja. Na ili tutembee pamoja, lazima tupatane katika roho. Sio tupatane katika kabila, sio tupatane katika mavazi, tupatane katika nini? Tupatane katika roho, ndipo tutatembea pamoja. Lakini pia ili tutembee pamoja, lazima tupatane katika nia. Tunie mamoja. Bwana asifiwe. Bwana iwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie ninapenda kutembea pamoja na wewe. Na kama huyo hataki, mgeukie mwingine, mwambie ninapenda kutembea pamoja na wewe, lakini nia yangu, mshike mkono sasa, mshike mkono mwambie, lakini nia yangu na nia yako lazima ziwe pamoja. Haleluya, haleluya. Sijui kama naongea na wana wa Betheli hapa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lazima nia yetu iwe. Ukisema leo tunaenda kulia, kushoto, wote tunaenda kushoto. Ukisema leo tunageukia mashariki, wote tunaenda mashariki. Leo tunageukia magharibi, wote tunaenda magharibi. Kwa sababu tumepatana katika roho na tumepatana katika nia, lazima tutembee pamoja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ngoja nisogee tena jambo la tatu, nikomboe wakati. Jambo la tatu, watu ambao wanatembea pamoja. Jambo la tatu nasema lazima wapatane katika kutenda. Lazima wapatane katika kutenda ama utendaji. Watu wanaotembea pamoja lazima wapatane katika utendaji. Lazima wapatane katika kutenda. Hamwezi mkatembea pamoja kama mtatenda tofauti. Lazima mnapotembea pamoja muweze kutenda kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mnapotembea pamoja lazima muweze kupatana katika kutenda. Yaani utendaji wenu, mkisema mwaka huu tumenia tutende jambo fulani, wote tunashikamana na tunakwenda kulitenda lile jambo. Yesu asifiwe. Hapa ndipo utakapojua watu ambao wanatembea pamoja. Mkiwa mmepatana katika utendaji wa jambo, halafu kaona mtu mwingine anaanza kuchomokea kushoto ama anachomokea kulia, ujue huyo sio mwenzenu. Mwenzenu lazima aende na nyinyi pamoja. Kwa nini aende na nyinyi pamoja? Kwa sababu wamenia, kama ana nia ndani yake na kwenye roho kuna upatano, na kwenye kutenda mtatenda pamoja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na